Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Moja kati ya habari iliyofuatiliwa zaidi na kuzikamata headlines duniani ni ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kuwasili jijini New York mwanzoni mwa wiki hii na kufikishwa mahakamani mnamo tarehe 4 Aprili mwaka 2023 kwa mara ya kwanza kujibu mashtaka ya uhalifu. Donald Trump aliondoka nyumbani kwake jijini Palm Beach katika jimbo la Florida akielekea kwenye uwanja wa ndege huku akisindikizwa na msafara wa takriban magari 11 aina ya SUV yenye rangi nyeusi na moja likiwa na rangi nyeupe ambalo inasemekana ndiyo alitumia mwenyewe. Heka heka hizi zilikuwa katika harakati za kuelekea jijini New York kwa ajili ya kesi inayomkabili rais huyo wa zamani. Trump alisafiri kwa kutumia ndege yake ya Trump Force One, ikiwa ni ndege binafsi aina ya Boeing 757 yenye thamani ya dola milioni 100, na hivi karibuni alifanyia ukarabati baada ya miaka miwili ikiwa na chumba cha kulala na mikanda ya usalama iliyofunikwa kwa dhahabu. Ndege hiyo imetumiwa na Trump tangu mwaka 2011. Trump alitua na kuelekea kwenye makazi yake ya Trump Tower katikati mwa jiji la Manhattan kwa ajili ya kupumzika. Trump ndiye rais wa kwanza kushtakiwa kwa makosa ya jinai wiki iliyopita, wakati baraza kuu la mahakama la Manhattan lilipopiga kura kumshtaki kwa kosa lake la kulipa kumhonga mwanamke ambaye ni nyota wa filamu za pornografia aitwaye Stormy Daniels ili aweze kuficha siri ya mahusiano aliyokuwa nayo kabla ya uchaguzi wa mwaka 2016. Vikundi vya maafisa wa usalama wa taifa la Marekani wanaojulikana kama Secret Service walimiminika kwa ajili ya kuzingatia ulinzi wa kila hatua wa rais huyo wa zamani, chanzo cha sheria kiliambia CBS News. Maafisa hao waliweka kambi katika uwanja wa ndege kwa ajili ya kumpokea Donald Trump na vilevile katika jengo la Trump Tower na msafara wake wa kwenda na kurudi kutokea mahakamani. Baada ya kujisalimisha, Trump aliwekwa chini ya ulinzi wa idara ya polisi ya New York na usalama wa taifa Secret Service. Donald Trump alifikishwa mahakamani na kushughulikiwa kama mshtakiwa mwingine yeyote. Mchambuzi wa sheria wa shirika la habari la CBS Rick Kileman alisema. Vyanzo vya habari viliambia shirika la habari la CBS kwamba takriban maafisa 35,000 walijitolea kwa ajili ya usalama wa raia wa jiji la New York kutokana na maandamano yaliyotokea. Baada ya kufikishwa mahakamani tarehe 4 Aprili mwaka 2023, rais wa zamani wa taifa la Marekani amekana mashtaka 34 ya kugushi rekodi za biashara na kula njama ya kufanya malipo ya pesa kwa wanawake wawili kuelekea mwishoni mwa kampeni yake ya urais mwaka 2016. Hivi sasa Donald Trump mwenye umri wa miaka 76 amekuwa rais wa kwanza wa Marekani kufunguliwa mashtaka ya uhalifu. Kitendo cha kufanya uhalifu aina ya felony, adhabu yake huwa kifungo cha mwaka mmoja au zaidi jela. Yakijumuishwa mashtaka hayo yote yana kifungo cha zaidi ya miaka 136 gerezani chini ya sheria za jimbo la New York. Ingawa kama Trump angepatikana na hatia katika kesi hizi, anaweza kutumikia miaka michache zaidi gerezani. Mwanasheria wa wilaya ya Manhattan Alvin Bragg alitangaza kushtakiwa kwa Trump siku ya Jumanne katika mahakama ya jinai ya Manhattan. Shtaka lilidai kuwa wakati wa uchaguzi Trump na wengine walitumia mpango wa kamata na kuua, kutambua, kununua na kuzika habari mbaya kumhusu na kuongeza matarajio yake ya uchaguzi. Hizi ni updates kutokea Ayo TV. Jina langu ni Matias Mloli, mwenzangu ni Mwantu Mkwawa.